Ya, asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Salumu Abdalla. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Nyamagana, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo za filamu wilaya ya Nyamagana.
Mtu amesikia kuhusiana na filamu Kunani katika mkutano huu leo, kilichowakutanisha haswa ni kipi?
Asante sana. Leo tumekuja kuzindua rasmi na kuwataarifu wasanii wa wilaya ya Nyamagana kwamba tunaanza mchakato rasmi wa tuzo za filamu wilaya ya Nyamagana. Tumeamua kuanzisha tuzo ili kutambua mchango wa waigizaji wa wilaya ya Nyamagana kwenye filamu. Tumeona sisi kama wilaya pia tuanzishe tuzo ili wasanii wetu waweze kuona, kujipima ni kwa kiwango gani wameweza kufanya kazi zao na zimefikia kiwango kipi, ili wajiandae kwa tuzo kubwa na kubwa zaidi.
Sawa, ungetaja hata baadhi ya tuzo ambazo zinawaniwa.
Sisi kama wilaya tumeanza na baadhi ya tuzo, baadhi ya vipengele. Vipengele vitakavyoshindaniwa ni filamu bora ya wilaya, kuna msanii bora wa kike, kuna msanii bora wa kiume. Halafu pia tuna tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima kwa msanii ambaye tumeona ana mchango katika tasnia hii ya filamu kwa wilaya ya Nyamagana. Lakini pia tuna tuzo ya kikundi bora ambacho kinafanya filamu kwa wilaya ya Nyamagana. Kwa kuanza tu pia tuna mpiga picha bora, tuna director bora na vipengele vingine ambavyo vitashirikishwa katika tuzo hizi.
Sawa, nimeona pia mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Nyamagana ama jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula akitoa mkono wake kwa nguvu sana katika jambo hili, akilivalia njuga hasa. Una neno gani la kumwambia?
Ya, na katika tuzo hizi tumepewa nguvu na mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Yeye ndio anatushika mkono na ndiye ambaye mdhamini kwa sasa hivi mkubwa wa hizi tuzo. Na tunamshukuru sana, amekuwa akitusaidia waigizaji wa wilaya ya Nyamagana, na kwenye hili tuko naye sako kwa bako.
Sawa, tumeona pia unazungumzia sako kwa bako na nyuma yako kuna logo za Tigo. Kunani Tigo katika tuzo hili?
Asante. Tigo katika mkutano huu wa leo ndio wadhamini wetu, wametudhamini kwa ajili ya mkutano huu ambao tumeufanyia hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa tuzo hizi, na ambapo tumewaita wasanii na wadau kuwaelezea kwamba tunaanza mchakato rasmi wa hizi tuzo. Kwa hiyo Tigo ndio wametuwezesha kwa leo, tunawashukuru sana. Na hiyo wana programu yetu Sako kwa Bako.
Tutashuhudia, tutawaona pia katika mchakato ama fainali moja kwa moja.
Tunatarajia watakuwepo, tunaendelea nao. Nafikiri Mungu akijalia tutakuwa nao pamoja.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.